Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kinapenda kutangazia umma kuwa Mheshimiwa FREEMAN MBOWE, mwenyekiti wa chama, kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni na mbunge wa Hai, leo saa 10:30 jioni ameruhusiwa rasmi kutoka hospitali ya Aga Khan, Dar es Salaam, alikokuwa amelazwa kwa ajili ya matibabu kufuatia uhalifu wa kuvamiwa, kushambuliwa na kujeruhiwa na watu wasiojulikana usiku wa Juni 9 mwaka huu 2020 nyumbani kwake jijini Dodoma. Ripoti ya matibabu yake inaonyesha ataendelea kupata matibabu na uangalizi wa karibu akiwa nyumbani hadi hali yake itakapoimarika kabisa na kupona. Kufuatia kushambuliwa huko, Mheshimiwa Mbowe alipatiwa matibabu ya awali katika hospitali ya DCMC Dodoma Christian Medical Center Ntyuka na baadaye kuhamishiwa Dar es Salaam kwenye hospitali ya Aga Khan kwa ndege maalum ya wagonjwa Flying Doctors Air Ambulance siku hiyo hiyo ya tarehe 9 Juni 2020 mchana. Chama na familia kinapenda kutoa shukrani kwa madaktari, wauguzi, watumishi na uongozi wote wa hospitali za DCMC Dodoma na Aga Khan Dar es Salaam. Aidha, tunawashukuru madereva, marubani, wauguzi na wote waliosaidia kumsafirisha majeruhi kutoka DCMC hadi Aga Khan. Shukrani pia ziwaendee baadhi ya wabunge, viongozi wa chama, baadhi ya viongozi wa serikali, wapenzi, wanachama wa CHADEMA na Watanzania wote wenye mapenzi mema kwa salamu, sala na misaada mbalimbali waliotoa na kuhudumia kwa kipindi chote tangu Mheshimiwa Mbowe aliposhambuliwa. Shukrani za kipekee ziwafikie mabalozi wote wa nchi mbalimbali pamoja na asasi mbalimbali zilizotoa salamu za pole na kulaani shambulio hilo, huku wakitaka uchunguzi wa haki na wa haraka ili kuwabaini wahalifu wasiojulikana waliohusika na kuwachukulia hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Aidha, chama na familia kimesikitishwa sana na kauli na taarifa mbalimbali za upotoshaji, kudukua, kugushi, nia mbaya na uongo zilizotolewa kwa nyakati tofauti na watu mbalimbali, zikiwemo za spika wa bunge, baadhi ya wabunge wa CCM na washirika wao, na jeshi la polisi kupitia kwa msemaji wake David Misime kuhusu tukio hili. Tumekwazwa na juhudi kubwa za kujaribu kulinda uhalifu na hata kuzuia uhuru wa vyombo vya habari kuhusiana na kadhia hii. Pamoja na kauli mbalimbali za viongozi waandamizi wa chama zilizotangulia kutolewa katika wakati mwafaka, chama kupitia mkutano na waandishi wa habari kitaeleza, kufafanua na kutoa taarifa za kweli na kina kuhusu tukio zima la kuvamiwa, kushambuliwa, kujeruhiwa na kutibiwa kwa Mheshimiwa Mbowe. Hii imetolewa leo Jumamosi Juni 13, 2020 na Tumaini Makene, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano CHADEMA. Asanteni sana sana, Miss Bilioni HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.